Yaani mimi uwaga nikiwaambia watu kwamba sihitaji kushabikia mpira wa Afrika wala uwaga hawanielewi kabisa. Yaani hauwezi kunielewa, yani mpaka uweze kuona vitu vingi sana. Yaani watu wanaacha kazi zao, wanaacha usingizi, wanaacha kila kitu, wanakwenda kuangalia mpira. AFCON, rais wa FIFA yupo, rais wa CAF yupo. Tunafanyiwa vitendo kama vile. Sasa nyinyi CAF, kama mnajua bingwa wenu ni mtu fulani kwa msimu ujao, kwa nini mweke mashindano? Yaani kwa nini mweke mashindano? Kwa nini msumbue watu? Kitu safi kabisa mnatuzulumiwa wizi wizi. Kwanza ule sio wizi, ule ni ujambazi. Yaani ukisikia ujambazi ndio ule. Na taifa kubwa kama la Morocco na nyewe mnashangilia kabisa, mnashangilia. Mnashangilia nini kwa timu kama Tanzania, timu ndogo ambayo ndo kwanza sisi wenyewe wa Tanzania tukiangalia tunasema bado bado kidogo, bado kidogo, bado, yani bado haijajipata bado. Ndo kwanza inaanza safari ya maisha. Lakini mnashangilia nini? Mimi niwaambieni wa Morocco, timu nyinyi hakuna zaidi ya dhuluma. Kwanza Waarabu wote mimi siwezi kuwakubali. Dhuluma mimi ninavyojua mimi. Dhuluma. Kadi mlizotupa za njano sisi kama ya Selemani Mwalimu amemwekea kadi vizuri kabisa, ni kadi ya njano. Faulo zetu ambazo wametufanyia wao hamna kadi. Hivi watu wamelipa, yani walikuwa wanaangalia nini? Yani unaweza tukawa tunaangalia nini? Ndio maana mimi nasema bora niuze mabati tu. Yaani mimi bora niuze mabati kama mnavyoyaona hapa basi. Yaani mimi mabati tu. Haya mambo yenu mimi sihitaji kabisa. Wizi wizi. Bati hizi hapa.